Piga *149*01#, chagua tuzo.
Kupitia Global TV, mimi Sasha A nikiwa na kujuza kuhusiana na miji mikongwe zaidi duniani ambayo bado ipo. Kadri idadi ya watu inavyoongezeka duniani, kwa baadhi ya nchi hulazimu kuunda mikoa mipya au miji mipya ili kuendana na kasi ya ukuaji huo kwa ajili ya kurahisisha huduma mbalimbali za kijamii. Lakini nenda uendako, idadi ya watu itaongezeka na miji itaongezeka, lakini miji ifuatayo itabaki kuwa miji mikongwe zaidi duniani. Namba 1 kwenye list tunayo Damascus, Syria. Ni mji mkuu wa nchi ya Syria ambao pia ndio mji mkubwa zaidi kijiografia nchini humo. Unakadiriwa kuwa na population ya watu zaidi ya milioni 4.5. Mji huu unakadiriwa kuwepo tokea kipindi cha kati ya miaka 10,000 mpaka 8,000 BC, that is before Christ, hivyo kuufanya kuwa mji mkongwe zaidi duniani. Mji huu pia ndiyo kiungo muhimu zaidi cha nchi ya Syria, kwani ndiyo moyo wa shughuli zake zote za kiutawala, kibiashara na kitamaduni. Vivutio vikubwa vinavyofanya watalii kumiminika katika mji huu ni kushuhudia majengo ya kale yenye mvuto wa kipekee. Namba 2 ni Athens, Greece. Athens ni mji mkuu wa Ugiriki unaokadiriwa kuwa na wakazi milioni 3. Ni mji wenye watu wanaofuata imani za Kiroman, Ottoman na Byzantine. Ni mji unaoaminika kutoa philosophers, waandishi, dramatists na wasanii wengi na nguli zaidi duniani, sifa inayoufanya kuwa wenye sifa za kipekee kabisa. Ni mji wa kihistoria ambao una muonekano wa juu, that is high city, kutokana na kuwa umejengwa kwenye miinuko inayofanya kuwa na muono mzuri kuangalia chini. Kutokana na mji huu kutambulishwa kuwa ni Archaeological Research Center, umesheheni makumbusho ya kihistoria kama National Archaeological Museum, the Byzantine na Christian Museum na the New Acropolis Museum. Na kama ukifanikiwa kutembelea Athens, basi usithubutu kutotembelea bandari ya Piraeus ambayo ni bandari muhimu huko Mediterranean kwa karne nyingi zilizopita kutokana na eneo lake lilivyo kijiografia. Namba 3 ni Byblos, Lebanon. Ni mji wa zamani katika nchi ya Lebanon na unashikilia nafasi ya 3 kwa ukubwa kwa kuwa ni mji mkongwe zaidi duniani ukikadiriwa kuwepo kwa zaidi ya miaka 5,000. Na cha kufurahisha zaidi ni kwamba neno la Kiingereza Bible likimaanisha Biblia limetoholewa kutokana na jina la mji huu Byblos. Ni mji lovely kwa utalii. Siku hizi umekuwa ni mji wa kisasa ukiwa na majengo ya kioo, kitu kinachofanya uvutie zaidi kutokana na muunganiko wa utamaduni na usasa. Namba 4 tuna Jerusalem, Israel. Ni mji unaotembelewa zaidi nchini Israel na vile vile ni kituo muhimu cha kidini duniani. Jerusalem ni mji unaojulikana kama ni mji mtakatifu kwa Wayahudi, Wakristo na Waislamu. Kwa mujibu wa Biblia, mji wa Jerusalem ulifanywa kuwa ni mji mkuu wa Israel na Daud. Siku hizi Jerusalem una wakazi wanaokadiriwa kufikia 800,000, huku Wayahudi wakiwa wengi zaidi wakikadiriwa kufikia 60% ya wakazi wote wa mji huo. Ni mji ulioanzishwa miaka 4,000 iliyopita na umegawanywa katika vipande vinne ambavyo ni sehemu ya Wakristo, Waislamu, Waarmenia na Wayahudi, hali inayofanya kuwa ni mji unaokumbwa na machafuko ya mara kwa mara na mashambulizi ya kujitoa muhanga kutokana na matabaka hayo, hali iliyofanya mwaka 1981 kuwekwa kwenye orodha ya mji wa urithi wa dunia uliopo katika hatari. Number 5 tunao Varanasi, India. Mji wa kiroho wa Varanasi unapatikana kando kando ya kingo za mto Ganges na umejumuishwa katika orodha ya miji ya kale zaidi duniani. Wahindi wanaamini kuwa ni mji ulioasisiwa na Mungu Shiva katika karne ya 12 BC. Namba 6 tunayo Chocholula, Mexico, ukiwa na zaidi ya umri wa miaka 2500. Mji wa Chocholula umejengeka kutoka katika muunganiko wa vijiji mbalimbali kama Olmec, Toltecas na Aztecs na unakadiriwa kuwa na wakazi 60,000. Chocholula maana yake ni place of light na hapo awali ulijulikana kama Achololan. Kivutio kikubwa katika mji huu ni Great Pyramids of Chocholula ambayo inajulikana kama mnara mkubwa zaidi kuwahi kutengenezwa na binadamu. Ni mnara unaojumuisha njia mbalimbali chini ya ardhi na mapango yenye urefu wa kilomita 8. Number 7 ni Jericho, Palestina. Unakadiriwa kuwa na umri wa miaka 11,000 na kukadiriwa kuwa na wakazi 20,000. Unakadiriwa kuwa na umri wa miaka 11,000 na kukadiriwa kuwa na wakazi 20,000. Katika kitabu Hebrania katika Biblia, mji huu unatambulishwa kama a city of palm trees. Mji wa Jericho unapatikana katikati ya Palestina na hivyo kuwa ni mji kiungo muhimu kibiashara. Katika karne ya 20 mamlaka ya Jericho yalikuwa chini ya utawala wa Jordan na Israel. Mwaka 1994 mamlaka yalihama na kuwa ya Palestina. Vivutio vikuu vya Jericho vinajumuisha Tel Sultan, Hisham's Palace, Shalom al-Israel Synagogue, Mosaic Floor. Namba 8 tunayo Aleppo, Syria. Ni mji mkubwa zaidi nchini Syria ukikadiriwa kuwa na wakazi wanaofikia milioni 2. Ni mji wenye faida sana kijiografia kwani unapakana na barabara ya Silk ambayo ndiyo inayounganisha Asia na eneo la Mediterranean. Ni mji unaodaiwa kuwepo kwa miaka 8,000 iliyopita na unajulikana pia kwa jina la The Soul of Syria. Number 9 ni Plovdiv, Bulgaria. Ni mji unaokadiriwa kuwa na umri wa miaka 4,000 before Christ. Kwa karne nyingi mji wa Plovdiv umekuwa chini ya tawala mbalimbali, ingawa kiuhalisia hapo mwanzoni ulikuwa mji wa Thracian, baadaye walitawaliwa na Romans. Katika zama za kati, Plovdiv walikuwa chini ya utawala Bulgaria, Byzantine na Ottoman, lakini mwaka 1885 ndio hasa mji huu ukawa rasmi sehemu ya Bulgaria na kuwa mji wa pili kwa ukubwa nchini humo. Namba 10 na namba ya mwisho kabisa ni Luoyang, China. Mji wa Luoyang unatajwa kuwa na umri wa miaka 4,000 before Christ, huku ukiwa na wakazi wanaokadiriwa kufikia milioni 7. Wakati miji mingine mikongwe duniani inaonekana kupatikana zaidi Mediterranean, Luoyang unasimama kama mji mkongwe unaopatikana Asia. Ni kati ya miji iliyojumuisha katika 7 Great Asian Capitals of China. Mji wa Luoyang una mengi ya kujivunia, lakini mojawapo ni The Longmen Grottoes ambayo ilitajwa kama eneo la urithi wa dunia mnamo mwaka 2000, na pia mahekalu mbalimbali ya Buddhist yameufanya mji wa Luoyang kuwa kivutio kikubwa cha watalii kutoka duniani kote. Luoyang pia ni maarufu kutokana na White Horse Temple ambayo ni temple ya kwanza kuanzishwa nchini China. Anyways, kuendelea kupata updates kutoka Global TV, basi follow us kupitia Instagram na Facebook at Global Publishers, Twitter at Global Habari, na vile vile subscribe YouTube channel yetu Global TV Online. I am Sasha A and I wish you a very great week.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.